Naibu Waziri wa Madini wa Zimbabwe ambaye amekuja akifuatana na maafisa wake watatu, mmoja akiwa ni afisa mipango wa wizara na mwingine akiwa ni mkurugenzi wa huduma za kitaalamu ndani ya wizara. Na wamekuja hapa Tanzania, wameingia jana usiku Dar es Salaam, wameingia hapa Mwanza mchana huu wakiwa na kusudi la kutaka kuja kujifunza kutoka kwetu jinsi tunavyoendesha sekta ya madini. Na pamoja na kwamba wao wana wawekezaji wakubwa, lakini wanaona kwamba sisi Tanzania tumepiga hatua kubwa sana katika usimamiaji wa uzalishaji, usimamiaji wa suala zima la utoroshaji madini, usimamiaji wa usafishaji madini, uongezewaji thamani kwa kuchenjua, na wanataka waje waone ni kwa jinsi gani sisi tumefanikiwa katika nyanja hiyo ya kuwakuza wachimbaji wadogo. Wamepiga hatua kubwa sana katika uwekezaji wa sekta ya madini kupitia wawekezaji wakubwa na ambao wanaingizia nchi yao mapato makubwa sana. Sitaki kumsemea rais kwa sababu nilikuwa kule, wao kwa mwaka wanapata dola zaidi ya milioni 12 kutoka kwenye sekta ya madini. Lakini kitu ambacho sisi tunajifunza sasa ni umuhimu wa sisi kama Watanzania na sisi kutafuta wawekezaji wakubwa, maana tuna kila aina ya madini nchi hii. Lakini nao wanachohitaji kujifunza kwetu ni jinsi gani sisi tumefanikiwa katika kuilea sekta ya wachimbaji wadogo mpaka tukawatengenezea masoko ya kuuza na kununua tena, na tukawapangia utaratibu wa kuhakikisha kwamba hawapunjwi, maana kwenye kila soko bei elekezi ipo, na kwa dhahabu ni bei ya dunia ndio inaamua bei, na kwa madini mengine ni sisi kwa kutumia standards zilizowekwa za kitaifa ndio tunao waelekeza kwamba ukienda pale thamani ya madini yako ni haya. Kwa hiyo wao wanataka kujifunza hicho kutoka hapa kwetu.
Want to come up with policy formulation to open up, I mean, doors for artisanal small-scale miners in the diamond sector as well. So we want to learn how the government has managed to put sanity in that sector. That's the other aspect of why we are here. In our country, we have a lot of resources, a lot of minerals. We have the second largest platinum reserve in the world after South Africa. We have lithium reserves and so forth. That's why there's a need to go around and see how other countries have done it internationally. We cannot be an island, that is, we cannot be isolated from the influence of other countries who have done better, who are doing better, like Tanzania.
Furahi kwanza kwa ujio huu wa naibu waziri wa Zimbabwe. Kwetu sisi ni fursa kubwa kama Gold Refinery hapa, kwa sababu tunavutia dhahabu kutoka nje kuja kuuzwa katika refinery yetu. Ukiangalia Zimbabwe kama alivyosema, wanayo refinery lakini sio ya kisasa sana, na pia unaweza kuona wanafurahishwa na ule uwazi wetu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba bado naibu waziri anaweza akavutiwa kuleta dhahabu yao hapa, lakini pia tunavyo mazingira wezeshi, kwa maana ya kwamba kutoka hapa kwenda airport kama dhahabu imetoka Zimbabwe kwa ndege ni kilomita 3 tu. Kwa hiyo ndani ya dakika 10 mtu tayari anakuwa amefikisha dhahabu kiwandani.